Ambavyo ikiwa yeye atakuwa makao yetu, ikiwa Mungu atakuwa kimbilio letu, tumemfanya aliye juu kuwa makao yetu, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni hayatakukaribia wewe. Unajua magonjwa haya ni roho, sijui kama nafahamu, ni roho zinafanya kazi, ni roho. Ndani yake kuna roho za mauti. Kuna roho za mauti ambazo ukiingia mahali huo ugonjwa ni roho za mauti zimemwagwa. Kwa hiyo watu wanakufa sababu wamefikiwa hizo roho za mauti. Sasa ikiwa hizi ni roho, Mungu wetu ambaye yeye naye ni roho na kweli, ana uwezo wa kuzizuia hizi roho zinazotokana na adui, zinazotokana na mitego ya mauti isiweze kukufikia au zisiweze kutufikia sisi tulio watu wake. Hizi ni roho. Mauti ni roho. Sasa inategemea ikiwa sisi watu wake tumefanyika kuwa watu wa makao yake na tunaamini katika yeye na tunachukua njia sahihi ya kukabiliana na mambo mabaya yanayotusonga. Ziko nyakati mbaya, ziko nyakati za tauni, kama jinsi ambavyo leo yako magonjwa mengi ya milipuko. Wakati tunapokuwa tunaendelea kuchukua hatua zinazoagizwa katika mwili, lakini sisi watu wa rohoni tunajua chanzo cha mambo haya si katika mwili, chanzo cha mambo haya ni rohoni. Na vita hivi vya rohoni havipiganwi kwa namna ya mwili, lakini vita vya rohoni vinapiganwa kwa jinsi ya rohoni. Hizi ni roho, ni roho. Na huwezi kuikimbia roho ya mauti kwa kujifungia ndani. Huwezi kuikimbia mauti kwa kujifungia ndani na milango hii ya magrili ya vyuma na makomeo. Niko ndani, roho ya mauti isije kanifikiria hapa. Yaani wewe huna akili za rohoni. Huna akili za rohoni. Roho ya mauti inaweza kumfikiria mtu mahala popote alipo. Wewe umelala kitandani, tunasikia mtu huyu alikuwa amelala lakini hakuamka tena. Roho ya mauti imemkuta usingizini. Hey, mtu huyu sijui alikuwa wapi, lakini imekuwa hivyo. Kwa hiyo roho ya mauti tunakabiliana nayo kwa njia ya maombi. Ni roho. Ni roho kamili. Maana yake ni kwamba shetani anao uwezo wa kusababisha mauti. Tuko pamoja? Lakini neno la Mungu linatuagiza kwamba tumpinge huyo shetani, naye atafanya nini? Atafanya nini? Atakimbia. Shetani tunayeambiwa tumpinge hapa ni pamoja na hizi roho za mauti. Ikiwa tutazipinga kwa jina la Yesu, roho ya mauti, huna mamlaka, huwezi kusogea hapa. Wewe uliyetumwa huwezi kufika katika eneo hili. Tutamzuia huyo pepo, tutazuia hizo kazi zitufikirie sisi katika jina la Yesu.